Bwana Emmanuel Mwayombo, mambo?
Mimi niko poa.
Shwari?
Kama kawa.
Habari za siku nyingi.
Fresh. Karibu.
Asante bwana, tukielekea katika dabi ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa. Tunafahamu tunaelekea mwishoni mwa msimu huu 2023-2024. Kuna taarifa kuhusiana na captain wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba klabu ya soka ya Simba ni kama imetuma ofa. Zile taarifa bila shaka umeziona?
Ya, nimeziona na ni taarifa nzuri kwa mpira wa Tanzania kwa sababu Bakari Nondo wa Mwamnyeto ni moja ya mabeki wakubwa hapa Afrika hivi sasa, kwa sababu unapoizungumzia Yanga, yule ni captain aliiongoza Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, na katika ile michuano alitoa assist mbili. Hebu jiulize, beki wa kati ana uwezo wa kutengeneza mabao. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kama Simba watafanikiwa kupata saini yake, basi watakuwa wamepata bonge la mchezaji, kwa sababu ukiwa na Mwamnyeto ndani ya timu yako, sio atakusaidia kwenye kuzuia tu, bali ni kiongozi kwa wachezaji wengine. Kwa naamini ataenda kuongeza kitu kipya ndani ya kikosi cha Simba.
Sasa kuna hizi tetesi tetesi ambazo zinatembea kwamba Henock Inonga ni kama anatimkia Uarabuni. Unadhani chaguo la Henock akiondoka Henock Inonga, unadhani Mwamnyeto ni mbadala sahihi wa Inonga ama Simba waingie sokoni kutafuta beki mwingine wa kimataifa?
Ya, Mwamnyeto ni mbadala kabisa, ni sahihi. Tulimuona performance yake katika michuano ya AFCON pale Ivory Coast miezi michache iliyopita. Ya, uliona performance yake ilikuwa bora sana katika kila mchezo. Tanzania haijapoteza mchezo wowote katika ile michuano. Mmoja wa wachezaji waliokuwa wanafanya vizuri katika ile michuano ni Bakari Nondo Mwamnyeto akisimama sambamba na Ibra Baka, walitengeneza ukuta imara sana. Kwa hiyo Simba kumpata mchezaji kama huyu mwenye uzoefu wa kutosha ni jambo zuri kwao. Unamzungumzia mchezaji ambaye msimu huu katika michuano ya klabu bingwa amecheza michezo 9, na katika mechi ambazo amefanya vizuri sana ni katika mchezo ule dhidi ya Mamelodi, zile dakika 87 tu za pale Afrika Kusini alifanya tackling mbili, na yalikuwa ni maeneo ambayo wapinzani walikuwa wanaweza kupata bao. Unakumbuka Lungu alikuwa anaingia kwenye Davine Lunga alikuwa anaingia kwenye boksi la Yanga kwa kasi sana. Mwamnyeto akatoka nyuma yake akafuta ule mpira ukawa kona. Nafasi nyingine akaja kumtoa Sembikos Lodge katika njia, alikuwa na nafasi ya kwenda kumsalimia golikipa lakini akaweza kuufuta ule mpira. Kwa hiyo to me Simba watakuwa wamepata bonge la mchezaji. Watu wengi wanaweza kuona kama msimu Mwamnyeto hana wasaa mzuri kwa sababu hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha Yanga, lakini hiyo sio kweli. Tumemwona katika mechi dhidi ya Mamelodi ameonyesha uwezo mkubwa sana. Tumemwona performance yake bora kabisa katika mechi za AFCON pale Ivory Coast, alikuwa na kiwango kizuri sana. To me, ukiniambia kati ya Mwamnyeto na Che Malone, nitapita na Mwamnyeto kwa sababu Mwamnyeto ana faida kubwa kwenye vitu vingi ndani ya uwanja. Anacheza vizuri sana mipira ya hewani, kitu ambacho Che Malone anafanya pia. Ana uwezo wa kucheza mipira ya chini, Che Malone anafanya pia. Lakini Mwamnyeto ana faida kwenda kushambulia. Mwamnyeto ana uwezo wa kutoka na mpira nyuma pale katika eneo lake. Anageuka kuwa kama kiungo wakati atapasua mstari wa katikati na kwenda kupiga pasi sahihi mbele, kitu ambacho Che Malone hawezi kukuofa. Kwa hiyo kwangu naamini ni usajili sahihi kama itatokea. Yes, kwa sababu atakuwa mchezaji huru siku chache zijazo, mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kupata saini yake, naamini itakuwa ni moja ya bingwa ambayo wamepiga. Mwamnyeto ni beki wa kimataifa ambaye anafanya vizuri. Mimi naamini anaweza kucheza timu yoyote hapa Afrika. Hata ukimchukua ukampeleka labda Mamelodi kwa staili yao, anaweza akacheza Mwamnyeto, kwa sababu soka la kisasa linataka mabeki ambao wana utulivu na wana uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi. Mwamnyeto anakupa hicho kitu, na kadri siku zinavyozidi kusogea unamuona anazidi kuongezeka huo ubora. Kwa hiyo to me Simba watakuwa wamepatia kabisa.
Pamoja na hivyo pia kuna taarifa kuhusu Clement Mzize, mmoja kati ya washambuliaji ambao wanachipukia lakini wanafanya vizuri sana pale kwenye kikosi cha Young Africans. Taarifa zilikuwa zinasambaa sambaa mitandaoni ni kama klabu ya Azam wanawania saini yake. Hizi taarifa umezipata, na kama umezipata unaiona nafasi ya Clement Mzize ndani ya kikosi cha Azam?
Ya, taarifa nimezipata na ni nzuri kwa mpira wa Tanzania kwa sababu Clement Mzize ni kijana mdogo tu, ana umri wa miaka 20 hivi sasa. Na taarifa nilizonazo, kocha wa Azam FC Yusufu Dabo anataka kijana wa Kitanzania, anataka mshambuliaji mmoja mzawa na mwingine wa nje wa kigeni aje kuongeza nguvu kwenye timu yake kuelekea msimu ujao. Na ndio maana Azam hawakusita Kutuma ofa ya milioni 400 katika, yes, ya milioni 400 katika kikosi cha Yanga. Wamethibitisha wenyewe, nimesikia kabisa wamethibitisha kwamba wametuma milioni 400, wanahitaji huduma yake. Huyu ni mchezaji ambaye hadi hivi sasa ametengeneza mabao 8. Sasa kwa umri wake wa miaka 20 anacheza klabu kubwa kama Yanga, anatengeneza mabao 8 katika mechi za ligi tu. Ni jambo zuri na ni kiwango kizuri sana. Ameondoka Prince Dube ambaye hadi anaondoka alikuwa ametengeneza mabao 9, na maana amefunga mabao 7, ametoa pasi za mwisho 2. Mzize amefunga mabao 3, ametoa pasi za mwisho 5. Kwa hiyo kwangu wakipata saini yake ni jambo zuri sana. Mimi huwa namuona Mzize ni kama John Bocco ajaye. Kama hata vimba, kama hataridhika mapema, akaamua kufuata falsafa za mpira wa miguu nataka nini, huyu atakuja kuwa mshambuliaji bora sana katika nchi hii, nakwambia.
Sawa, miongoni mwa malejendari kwenye soka la Tanzania Uhuru Suleimani aliwahi kumposti Mzize akasema kwamba tusipoangalia ushabiki, tukiacha ushabiki tukampa support Clement Mzize, huenda akawa ndo striker tegemeo zaidi kwa taifa letu. Maneno kama haya yanatoa taswira gani hasa kwa Mzize ambaye bado anachipukia?
Unajua Uhuru Suleimani ni moja mawinga ama viungo washambuliaji waliofanya makubwa katika mpira huu wa Tanzania. Ukiona mtu kama yule anazungumza hichi kitu, maana yake ameona kuna kitu, ameona kuna ndoto. Akimwangalia Mzize anavyocheza, anaona kuna kitu anakionyesha. Kwa hiyo Mzize kila msimu anaendelea kugrow, yani unamuona ni mtu ambaye anakuwa, yes, yani kila muda unavyoenda anajifunza, anakuwa, anacheza katika timu ambayo ina pressure kubwa sana. Kuna muda anasemwa sana, lakini mchezo unaofuata na kuonyesha kitu kipya. Hebu angalia mechi za Mamelodi, amepoteza nafasi za wazi, kocha akaendelea kumwamini. Mechi iliyofuata akafunga bao, mechi ya Dodoma, tena bao moja zuri sana. Ametoka na mpira eneo la katikati ya uwanja, akawadanganya mabeki, akawafungisha kama tela kama mabeki watatu hivi, hafu anamwona golikipa anatoka hivi, anaweka upande wa kushoto. Ina maana vile vitu anavifanya mazoezini, kwa sababu golikipa anakuja upande wa kulia, mimi naweka kushoto, najua hawezi kurudi tena kule. Mchezo wa juzi, akili kubwa sana, anatoa pasi mbili za mabao. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye anakuonyesha ana future baadaye, na ndio maana Azam wamechungulia wakaona huyu tunaweza kumuendeleza. Kama tunaweza kumtengeneza John Bocco, hatushindi kumfanya Mzize kuwa John Bocco. Kwa mimi naamini itakuwa ni bonge la saini kwao. Yaani kama watapata saini yake, amini atakuja kuwa mshambuliaji mkubwa sana, lakini hata kama ataendelea kusalia Yanga pale, kwa jinsi anavyokuwa na kwa mwalimu Gamondi anapopenda kumtumia na kumwamini. Kuna siku moja Gamondi alimtetea katika mchezo ule wa Mamelodi ya kwanza. Alisema Mzize ni kijana mdogo ambaye anajifunza, ana umri wa miaka 20, tunashangaa watu mnaanza kumuongelea vibaya, mnataka kumtwisha majukumu mazito. Huyu ni mchezaji ambaye anajifunza. Unajua unapokosea, yani siku zote unapokosea na unakuja kupatia. Kwa hiyo Mzize anapokosea, amini siku nyingine atakuwa bora zaidi. Mzize anakosa mabao ya wazi. Anapokosa mabao ya wazi, najua hata yeye akienda nyumbani akitulia, kuna watu wanaomshauri pia, hata yeye anaangalia, anaona pale nilikosea, inabidi nifanye hivi. Na ndio maana alikosea mechi na Mamelodi mabao yale, lakini alipokuja katika mchezo wa Dodoma alipata nafasi kama ile ile akaweka mpira nyavuni. Mechi na Mamelodi alipiga eneo ambalo yupo golikipa, lakini mechi iliyofuatia sasa, mechi na Dodoma, wakati golikipa anatoka akamhamisha, akaweka upande wa kushoto, kwa sababu golikipa alikuwa anakuja upande wa kulia, akamwekea upande wa kushoto, akanajua kabisa huyu hawezi kwenda. Kwa hiyo mshambuliaji siku zote anajifunza. Haishangazi, tulikuwa tunaangalia mechi ya UEFA kati ya PSG na Barcelona. Mbona Lewandowski alikosa mabao ya wazi katika ule mchezo? Kuna nafasi alikuwa anazipata ambazo kwa ubora wake na ukungo wake tulikuwa tunategemea angeweka mpira nyavuni, lakini alipoteza. Kwa hiyo kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Mzize ni kijana mdogo ambaye anakuwa. Mzize ni future ya Tanzania. Mzize atakuja kuwa mshambuliaji namba 1 katika nchi ya Tanzania kwa sababu anaonyesha ana nidhamu, anafanya mazoezi, anasikiliza walimu wake, anawashauri wazuri nyuma. Unajua katika mpira ili ufanikiwe lazima uwe na hivyo vitu. Yaani kitu cha kwanza ni nidhamu. Wachezaji wengi wenye nidhamu wanafanikiwa. Ndio maana mtu kama Dickson Job unamuona na umri wake dogo dogo anafanya vizuri sana, kina Samatta wana discipline, yani wakiambia bana kuna sehemu fulani ulikosea wanaelewa. Lakini kuna wachezaji wengine tumeona wana vipaji vikubwa sana katika nchi yetu, wamefanya vizuri lakini wamepotea kwa sababu nidhamu yao ndogo. Unapopata mafanikio jina lako linakuwa kubwa zaidi. Kama hutolizika utapata mafanikio zaidi, na mwisho wa siku watu wataimba jina lako. Ndio maana mimi mara nyingi sana nimekuwa nikisema Mzize kwa vijana wanaokuwa hivi sasa ni mtu pekee ambaye anaweza kuwa kama John Bocco. Yeah. Lakini sasa huyu ni mshambuliaji wa kisasa. Yaani Mzize sio utamsimamisha tu pale juu, hapana. Mzize ana uwezo wa kuchezesha timu. Sasa hebu imagine Azam wana Kipre Junior, mtu ambaye anaweza kutengeneza mabao hadi hivi sasa ametengeneza mabao 17 katika ligi. Amefunga mabao 9, ana assist 8. Wana Gibril Sillah, Ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi na kufunga. Wana Feitoto kiungo huyo, anacheza kama kiungo mshambuliaji na anaweza kutengeneza nafasi na kufunga. Unampata na mtu kama Mzize, yani ambaye anafunga, anatengeneza nafasi. Kwa hiyo unakuwa na wachezaji wengi ndani ya timu yako, unakuwa na wachezaji ule mstari wa juu wote wanafunga, wanatoa assist. Mpira wa kisasa unataka mshambuliaji kama huyo. Yaani mshambuliaji ambaye anatamba katika ulimwengu wa kisasa wa soka ni yule ambaye anachezesha timu. Soka la kisasa halihitaji tena wewe usimame tu pale bana, wewe ukasimama unasubiri watu wakutengenezea, ipo hiyo. Na ndio maana angalia tangu mpira hata uanze kubadilika hapa paka kwenye nchi yetu, kuna watu walikuwa wanafunga sana kama kina Kagere, wale ni watu wa kusimama, lakini tangu mbinu zimeanza kubadilika wana struggle. Kazadi Kasengu yule pale unayemuona yupo katika kikosi cha Singida, yule mtu alikuwa anafunga sana, nimeshamuona anafanya vizuri katika dabi ya Morocco kule, alikuwa na wakati anaichezea Wydad. Kuna mechi moja Wydad anafanya comeback kwa Raja Casablanca, alitupia goli mbili katika ule mchezo, lakini yule ni mtu wa kusimama, ana struggle hivi sasa, hapati zile nafasi kwa sababu mpira wa kisasa watu wanazuia njia. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unasubiri tu kwenye njia, basi mwisho wa siku utakuwa ukutane na huo mpira. Lakini Mzize sio mtu wa kusimama, ni mtu ambaye anahangaika, utamuona kushoto, kulia. Ndio maana mechi ya Simba ile alitoa assist mbili, mechi ya juzi hapa ametoa assist mbili. Ina maana ukiwa naye ndani ya pitch hata kufungia mabao tu, ila atakutengenezea mabao, na ndio mpira wa kisasa unataka watu kama hao.
Sawa bwana Mwayombo, mimi sina la ziada, labda kama wewe una cha kuongezea.
Mimi cha kuongeza hapa, tuenjoy mpira mzuri, vijana wadogo kama Mzize tuongelee vizuri yani tusiwabebeshe mizigo mizito, tuendelee kuwakuza taratibu, watakuja kupata mafanikio. Sio Mzize tu, watu kama kina Abdul Sop, kina Israel Mwenda pale Simba, moja ya vijana wenye vipaji vikubwa sana, kina Ladack Chasambi. Hii ndio future ya Tanzania. Unapotaka Tanzania ifanye vizuri AFCON 2027, lazima watengeneze vijana kama hawa. Na mimi ni wasi Yanga waendelee kumpa nafasi ama waendelee kuwapa nafasi vijana wengi zaidi. Wameshatuonyesha kwa kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari, wametuonyesha kwa Mzize. Basi natamani kuona Yanga Academy ikiendelea kutoa vijana wengine wadogo kama hawa wakaendelea kufanya vizuri kwa faida ya mpira wa nchi yetu na klabu yao.
Bwana, shukrani.
Asante sana.